Karafuu ni kiungo cha chakula kinachofahamika kwa kuongeza ladha ya chakula. Mbali na kuwa kiungo cha chakula, pia karafuu inatumika kama tiba asili kwa kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya. Karafuu ina virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu, na hizi ni faida za kiafya za karafuu kwa binadamu. Husaidia mfumo wa chakula. Karafuu husaidia umeng'enyaji wa chakula tumboni kwa kuchochea uzalishaji wa vimeng'enywa vya chakula tumboni. Pia husaidia kuondoa gesi tumboni. Tiba ya kipindupindu. Karafuu zina virutubisho ambavyo vina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini, hasa bakteria wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. Kinga dhidi ya saratani. Karafuu hulinda mwili dhidi ya saratani na kuzuia ukuaji wa seli za saratani mwilini. Pia karafuu imeonekana kuwa na msaada hasa kwa saratani ya mapafu. Hivyo kama unafanya kazi katika mazingira ya hewa chafu, unashauriwa kutumia karafuu kutunza mapafu. Kulinda ini. Kwa kuwa karafuu ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali, hivyo husaidia kulikinga ini lisiathiriwe na sumu hizo. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Karafuu inashauriwa kutumiwa na wagonjwa wa kisukari kwa sababu karafuu ina virutubisho muhimu ambavyo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Inaimarisha kinga ya mwili. Virutubisho vya karafuu pia vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili, kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kudhibiti dalili zote za mzio. Kama unasumbuliwa na allergy au mzio, karafuu ina virutubisho ambavyo husaidia kudhibiti dalili mbalimbali za mzio. Itumie ili kutuliza dalili za mzio. Kuimarisha afya ya kinywa. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya kinywa chako kwa sababu ni tiba kwa magonjwa ya fizi kama vile fizi kutoa damu na maumivu ya jino. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa karafuu ina uwezo mkubwa wa kuchochea uzalishaji wa uteute tumboni ambao huzikinga kuta za tumbo zisipate vidonda. Huimarisha afya ya ngozi. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya ngozi kwa sababu unaweza kuitumia kwa tiba ya chunusi. Pia karafuu husaidia kuondoa makunyanzi kwenye ngozi na kukufanya usizeeke mapema. Pia karafuu ni tiba ya kikohozi na mafua. Hutibu maumivu ya kichwa na huondoa msongo wa mawazo. Karafuu unaweza kuisaga na kuichanganya na asali kuitumia hasa kwa matatizo ya tumbo. Pia karafuu unaweza kuitumia kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai na kuzipata faida zake bila tatizo.
Zifuatazo ni faida za iliki katika afya. Moja ni kinga ya kansa, hasa kansa ya utumbo mpana. Mbili, inakinga mfumo wa chakula kuepukana na matatizo mbalimbali kama vile tumbo kujaa gesi au asidi. Tatu, kinga ya magonjwa ya moyo. Nne, inadhibiti kiwango cha mafuta mabaya mwilini. Tano, inaimarisha mzunguko wa damu mwilini. Sita, inaondoa uchovu na msongo wa mawazo. Saba, tiba na kinga ya matatizo mbalimbali ya kinywa. Nane, ina uwezo wa kupambana na kudhibiti bakteria hatari mwilini. Tisa, hutibu matatizo mbalimbali kwenye njia ya mkojo hasa kwenye figo na kibofu. Pia hutibu kisonono. 10, inasaidia kuondoa matatizo ya misuli na joint. 11, iliki ina uwezo wa kutuliza pumu au athma. 12, inaondoa sumu mbalimbali mwilini. 13, iliki pia husaidia kuondoa tatizo la uume kushindwa kusimama, kuwahi kufika kileleni na kuongeza hamu ya tendo la ndoa.